Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Ni ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Daktari wake ni jina Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Dawa pekee ni neno la Mungu ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Karibu jitambulishe.
Hosana. Kwa jina naitwa Elizabeth Mwashusa, ni mzaliwa wa Mbeya, ila naishi Uyelevale kwa sasa.
Naishi huyo Uyele.
Uyelevale.
Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia hii madhabahu ya Homina, kwamba ulisumbuliwa na kichomi pamoja na nguvu za giza zaidi ya miaka 20 na uliweza kuhangaika kwa waganga wa kienyeji wawili. Hebu tuambie ilikuwa kwaje?
Mimi kwanza tulikuwa tunaishi Dodoma na babangu ni muda mrefu sana.
Amina.
Tulikuwa tunaishi Dodoma, sikuwa na tatizo lolote, ila tu nilikuwa napata labda homa mbalimbali tu za kawaida hizi, lakini matatizo nilikuwa sina. Ila nilivyo baba alipostaafu tukarudi Mbeya, ndipo matatizo yalipokuja kuanza.
Kwa matatizo akawa yameanza zaidi ya hiyo miaka 20.
Maana Mbeya tulirudi 2022, matatizo yalianza 2020, tulienda 2010 na 2002, matatizo yalianza 2003.
12. Okay. Kwa uliweza kuhangaika kwa waganga, ilikuwaje?
Kwa mimi nilikuwa naishi nyumbani, sasa nikawa napata matatizo hayo, nikawa nakabwa, nikilala mchana ninakandamizwa, nazabwa vibao.
We mchana.
Ndio. Nikilala usiku nakandamizwa, nilikuwa na chumba changu na ambacho nalala, nilikuwa nalalia yani magodoro yale makubwa. Lakini nikikandamizwa siku nikiamka nakuta ile godoro limebonyea katikati, yani kama yani sijui nimewekewa mzigo gani juu.
We
Kwa hiyo nilikuwa nakandamizwa sana, kuongea nakuta nashindwa, nikianza kukandamizwa, kushika chochote nashindwa. Yaani nabaki naongea rohoni tu, lakini kutamka mdomoni nikawa nashindwa.
miaka yote
Sasa mwishoni nikawa nimekata tamaa. Nikamuelekeza tu baba, nikasema baba, mimi nina tatizo, nakandamizwa sana lakini sielewi tatizo gani linalonisumbua. Sasa naona mimi maisha yangu yamefika ukingoni, sasa naona mimi nitakufa tu muda wowote.
umekata tamaa.
Ndio baba akasema, mbona hilo jambo hujawahi kusema? Ndio unaniambia sasa. Nikasema baba, nimeona hili jambo linanisumbua ni muda mrefu. Alafu yani mpaka naogopa kulala, hata usingizi ukinibana mchana kupumzika naogopa. Maana kila nikipumzika linanijia hilo swala. Alafu muda mwingine naona mtu anagonga mlango, anakuja chumbani kwangu, ndio anakuja kunikandamiza, lakini umbo lake halieleweki eleweki huyo mtu nayemuona.
Kwa baba akakupeleka kwa waganga.
Baba hapana kunipeleka kwa waganga. Baba alikuwa ameokoka, akasema mwanangu, uende ukaombewe na mchungaji, mwelekeze mchungaji akuombee. Kweli mimi tulikuwa tunasali Pentecost. Nikamwelekeza mchungaji, akawa ananiombea, lakini sasa kuniombea na ananiombea siku moja tu, ila siku nyingine mpaka niseme. Bila kusema basi hiyo imepita. Ndio ananiombea siku moja tu, nikaona tatizo hilo linazidi, nikamwelekeza jirani yangu. Huyo jirani yangu alikuwa ameshafariki
Hebu ngoja bwana. Kwa kwenye hilo kanisa hilo tatizo ulikaa nalo kwa muda gani kwenye hilo kanisa?
kwenye hilo kanisa, miaka hata 8 ina.
Miaka 8.
Na kuenda kanisani roho ikawa inakataa. Sasa hapo nikaa naona uzito wa kwenda kanisani. Baba akiamka tu anaenda kanisani, mimi nakuwa nimelala. Baba alikuwa anafoka sana, sasa mimi naenda kanisani afu unabaki umelala. Namsikiliza, lakini anapoondoka narudi tena kulala ndani.
Kwa ukakutana na rafiki yako sasa.
Narudi tena kukaa ndani.
Kwa ukakutana na rafiki yako. Alikushauri nini?
Basi sasa huyo rafiki yangu akasema twende kanisani kwetu mjini ambao kulikuwa ni Mama Joni.
Kule Mbeya.
Tukaenda Mama Joni, tulipoenda Mama Joni wakaniombea, wakasema kuna sadaka Niende nayo. Siku inayofuata nikawa nimeenda na sadaka, nikaombewa. Sasa baada ya kurudi nyumbani siku hiyo hiyo nimelala tena nikaanza kukandamizwa tena.
Babu amefika. Nafikiri anaogopa sadaka babu.
Nikakandamizwa, alafu nikawa ikaja tena na dalili nyingine, nikawa naumwa sana tumbo. Ndo baada ya kuumwa tumbo sana nikaenda kwa mama mdogo nikamuelekeza. Mama mdogo akasema muelekeze babu yako, nazijua dawa. Nikamuelekeza. Sasa kilikuwa kipindi cha mvua, babu akawa ameenda kwenye majani akatafuta dawa, akaniletea vimiti vikavu vilikuwa viwili.
Mzaa nani huyo babu?
Mzaa mama akaniletea vimiti vikavu vilikuwa viwili. Nikachukua vile vimiti nikawa nachemsha na kunywa. Baada ya kunywa tumbo likawa linazidi kuuma zaidi. Kuna shangazi yangu alifariki, alikuwa ameokoka naye. Nikamuelekeza shangazi, shangazi akasema hebu hivyo vimiti vitupe. Nikatupa, akasema njoo nikuombea, akaniombea, nikatapika matapishi ya kijani. Nilipotapika matapishi ya kijani, shangazi akamuita baba akasema njoo uone mtoto wako alichotapika. Nilipotapika hapo hapo na tumbo likawa limeachia. Baba akaangalia akasema, jamani muwe mnakazana kusali, alafu wewe kwa babu yako huko sinisha kukataza usikii. Yaani watoto nawaambia babu yao sio mzuri, lakini wanang'ang'ania kwenda huko kwa nini?
Na ndio huyo aliyekupa dawa.
Baba akasema wewe babu yako sio mtu mzuri mwanangu. Ndio ilibidi baba aanze kuniambia ukweli. Akasema babu yako ndio aliua mama yako. Nikamwambia wewe mwenyewe kipindi chako umeishi kwa shida, mama yako amekufa amekuacha mdogo sana. Ulikuwa bado unanyonya. Na wewe kwa mama yako hujanyonya. Mama yako amekufa una miezi 6. Basi nikasema basi mimi saizi kule nitakuwa siendi. Sasa kukawa na mama mmoja akaniomba, nikakae naye nyumbani kwake. Kumbe nyumbani kwake ile nyumba imezindikwa. Sasa vitu nilivyotupiwa mimi na mazindiko yake yakawa yanapishana. Sasa yale mavitu ambayo nimetupiwa mimi yakawa naenda anamkaba yule mama. Basi yule mama anakabwa na mtoto wake anakabwa. Sasa walikuwa hawasemi hapo, walikuwa hawajajua chochote.
Wanasema wewe mchawi.
Sasa kumbe kuna kaka mmoja kana kuja pale, kumbe mganga wa kienyeji. Yule mganga akasema mimi nawapa dawa zangu ila huyu binti msimwambie kwanza. Basi wale wakawa hawaniambii. Sasa nikaona yule mtoto wake ananiogopa. Mtoto wake wa kiume akawa ananiogopa. Nikasema wewe mbona sasa hivi umebadilika unaanza kuniogopa? Yuko hapana, watu wengine sio kuamini amini sana.
Oh, kana isiwa uchawi yani.
Basi mimi nikakaa, yule mganga akaja siku nyingine. Akasema huyu binti sio mchawi. Ila babu yake amemtupia madudu mabaya, yani mabaya, yani mabaya, yani hapa hata kuongea yani na mwili naona unasisimka yani.
Yeye mwenyewe mganga mwili unasisimka.
Yule mganga akasema. Basi yule mganga akasema mimi nitamshughulikia, ngoja kwanza ni ila andae hela ya kondoo alafu na kitambaa cheusi. Yule binti, yule mganga kaondoka. Siku anaondoka mganga, kesho yake yule mama ameenda kazini, alikuwa ni dokta. Ameenda kazini, mimi nikawa nanyoosha nguo, nikaona sauti inaniambia we zima switch. Sasa nikiangalia niko peke yangu. Nikatafuta, nikatafuta, mbona hamna mtu? Nikafungua mpaka mlango, nikarudi tena kunyoosha. Nikaona mtu amenizaba kibao, akasema si nimekuambia uzime switch. Nikazima haraka haraka ile switch.
Na wakati uko peke yako.
Nikakaa kwenye kitanda. Baada ya kukaa kitandani, bundi likaja mle ndani, likanibamiza usoni hivi.
Hebu tuambie baada ya hapo uliendelea na maisha gani?
Baada ya hapo nikawa naendelea hivyo kukandamizwa, ndio yule mganga akaja akaleta nani dawa, nikampatia na hiyo
Hiyo kondoo na nini kila kitu.
akasema utaje majina ya babu yako yote matatu.
Lakini alikusaidia.
Alinisaidia, alinipeleka, akasema nipeleka mtoni, akasema mtoni kule nikaoge.
Lakini matatizo yaliendelea.
Matatizo lakini yaliendelea.
Hebu tuambie ulifika fikaje hapa Homina sasa?
Hapa nilisikia kwenye redio, nilikuwa napenda sana kusikiliza redio. Baadaye moyo nikaona unanisukuma nije hapa.
Ukafika hapa ukaombewa hayo matatizo.
Nikafika hapa nikaombewa. Na haya matatizo namshukuru Mungu yameisha.
Haleluya. Haleluya. Unawaambia nini walioko mbele yako?
Nawaambia wasimwache Mungu waumini.
Haleluya. Lakini kuna swala moja nitakuhukumu, wewe ni mwanangu, lazima nikwambie. Wewe si uliendaga kushuhudia kanisa fulani kuhusu mtoto aliyepona? Mbona hapa uongelee? Hakupona ule mtoto.
Yaani mwanangu alisamani, nilisahau kuandika.
Hakuna saulije kitu cha muhimu. Jamani, si ndio huyu Maria manini?
Mwanangu nilipojifungua mimi, mtoto wangu alikuwa aliziba
Usifiche.
sehemu zake za siri zilikuwa zimeziba.
Huyu huyu.
Ndio. Sasa nikawa naombewa kule kanisani.
Nilipoombewa nikaja hapa.
Babu.
Nilipokuja hapa akanani akafunguliwa yuko vizuri.
Akafunguliwa. Yuko vizuri. Haleluya. Maanake alizaliwa hivi.
Alizaliwa hivi.
Sasa nimesahau kushuhudia hilo mtumishi.
Samahani.
Sio mimi, unajua hivi vitu bwana.
Mungu anisamehe.
Wewe ulimleta huyu mtoto ana hali kama hiyo. Tena ni kipindi gani ulimleta?
Nilimleta kipindi kile ulikuwa unaombea huku.
Wakati wa kuandikisha. Unaona miaka yote. Babu, saizi safi. Tolewa na Yesu wewe. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo ukaenda kushuhudia kanisa fulani
Nikaenda kushuhudia
kwamba mchungaji mtoto we kweli alimfungua yule mchungaji.
amefunguliwa. Hapana.
Kwa nini ulifanya hivi?
Mungu anisamehe.
Yaani ukisema hapa leo ndio Mungu amekuachilia. Haleluya. Hakuwa yeye, ni yule adui ndo aliyemfanya aende kanisa lingine akatoe ushuhuda ambapo huyo mtoto hajaponyewa huko. Mtoto amezaliwa yani hali sio yenyewe, sehemu zake za asili zimezibwa, hakuna kitu. Lakini Mungu ametenda yaliyo makubwa. Alafu anaenda kwenye madhabahu nyingine ya kanisa lingine tu. Mchungaji naye safi sana, Mungu wetu anafanyaje? Na sadaka juu. Unaona ambako hawaponyei wanatoa sana sadaka. Wanakoponea hizo ni roho. Naamini ungesahau hili swala lingekutesa sana, lakini leo umekombolewa. Unawaambia nini walioko mbele yako?
Naambia wamshike sana Mungu wa Homina.
Haleluya.